Waziri wa Ardhi na Maendeleo ya Makaazi, Mheshimiwa Riziki Pembe Juma amewataka wazazi na walimu wa madrasa kushirikiana kwa pamoja katika kupiga vita vitendo vya udhalilishaji ili kuona kuwa malengo yaliyokusudiwa yanafikiwa. Akizungumza katika maadhimisho ya maulidi ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliyofanyika katika chuo cha Almadrasatul Swifat Nnabawiyat Karima kiliopo Kilimani Mkoa wa Mjini Magharib, Mheshimiwa Riziki amesema kuwa mashirikiano baina ya wazazi na walimu wa madrasa yanahitajika zaidi kwa wanafunzi hao kupitia madrasa hizo, kwa vile zina mchango mkubwa kwa wanafunzi katika makuzi yao. Alifahamisha kuwa walimu wa madrasa ni sehemu ya malezi ya watoto, hivyo hawana budi kuwalea vizuri wanafunzi wao pamoja na kutumia vyema nafasi zao katika kuwapatia elimu bora na kuweza kufikia lengo lililokusudiwa.
Ndugu Waislamu wenzangu, kwa bahati mbaya sana si msemaji sana katika hadhara hasa kama hizi, lakini nimepewa nafasi, nimeambiwa niseme machache, na mimi nitaomba niseme machache yale ambayo Mwenyezi Mungu inshallah anajalia fatwa yakazungumza. Kwanza nije kwa wazazi wenzangu, tuko hapa leo katika maadhimisho ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii yote inatudhihirishia kwamba walimu wa madrasa wanafanya kazi kubwa sana kwa watoto wetu. Kwa niombe sana kwa wazazi wenzangu, basi tushirikiane na madrasa zetu katika hatua zote, ili kuona kwamba yale malengo ambayo wazazi tunakusudia, lakini yale malengo ambayo walimu wote wa madrasa wanakusudia kwa watoto wetu yawe yanaweza kufika vizuri, na tunaamini kwamba walimu ni sehemu ya malezi ya watoto. Kwa tushirikiane vizuri na madrasa zetu ili watoto wetu waweze kupata elimu nzuri na malezi mazuri. Lakini pili, niombe kutoa nasaha kwa walimu wa madrasa ni kwamba watoto ni watoto wetu, watoto ni wetu, ni ndugu zetu. Tuwaleeni vizuri katika madrasa, tuwapeni elimu vizuri katika madrasa zetu. Na vile vile ningependa sana kuwaomba walimu wa madrasa hii zote, sio Swifa tu, walimu wote wa madrasa kwa ujumla wake. Dunia yetu, Zanzibar yetu sasa hivi imekumbwa na aibu kubwa na uchafu ambao upo katika jamii na vitendo vya udhalilishaji. Niombe sana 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 walimu wa madrasa, kwa nguvu zetu zote tutumie nafasi hiyo kupinga kwa nguvu zote vitendo vya udhalilishaji katika jamii yetu, kwa walimu wa madrasa wenyewe, kwa waliozunguka jamii yetu. Basi niombe walimu wetu watumie nafasi ya malezi yao, watumie nafasi basi ya taaluma ya elimu ya Mungu ambayo tunayo kupinga vita vitendo hivi, kwa sababu si vitendo vyema sana. Naomba sana tushirikiane, lakini wazazi wenzangu pia naomba katika hili tuombe sana, tunashirikiana kwa sote, na serikali yetu iko tayari kuona kwamba wananchi tunashirikiana nao katika kutokomeza vitendo hivi vya udhalilishaji.
Akisoma risala katika maulidi hayo, mwanafunzi Zaina Hashim Nasor amesema kuwa kwa sasa madrasa yao imefanikiwa kuanzisha skuli ya maandalizi na maktaba ya dini ya Kiislamu. Aidha, walisema kuwa pamoja na mafanikio hayo, madrasa yao pia inakabiliwa na changamoto mbalimbali zikiwemo uchakavu wa jengo, kukosekana kwa udhamini wa masomo kwa walimu wanaofundisha madrasa, udhamini ambao utawezesha kujiendeleza kielimu, jambo ambalo linarudisha nyuma jitihada zao za kukuza elimu ya madrasa hiyo. Hivyo wamemuomba Mheshimiwa Waziri kuweza kuwatatulia changamoto zao, jambo ambalo litapelekea kuleta maendeleo makubwa katika dini ya Kiislamu kwa faida yetu na vizazi vijavyo.
Yaani madrasa yetu nayo ina changamoto. Miongoni mwa changamoto ambazo tunazo katika madrasa hii ni uchakavu wa jengo letu la madrasa kama unavyoliona hili jengo limechakaa. Vile vile walimu wa madrasa kukosa ufadhili wa masomo ili kujiendeleza kielimu.
Akitoa neno la shukrani, mmoja wa wanakamati wa madrasa hiyo Bi Wahida Abed amemshukuru Mheshimiwa Waziri kwa kujumuika naye pamoja katika maadhimisho ya maulidi ya uzao wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuahidi kuyafanyia kazi maelekezo yote kwa faida ya nchi yetu. Madrasatul Swifat Nnabawiyat Karima imeanzishwa mwaka 1975 kwa lengo la kutoa elimu ya dini ya Kiislamu katika fani mbalimbali ya Qur'an, fikhi, sira, tauhid, Pamoja na fani nyingine zisizopingana na dini ya Kiislamu.
Na kutujalia kufika hapa kuungana na watoto wetu katika sherehe ya Maulidi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Pili, tunakushukuru mgeni rasmi, asante sana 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 kwa niaba ya Madrasa Swifat na walimu wake na wazee, tunakushukuru sana sana sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri, akuzidishie baraka, akujalie mafanikio katika kila jambo lako inshallah, amin.
Nikiripoti Sabiha Kesi, Wizara ya Ardhi na Maendeleo ya Makaazi Zanzibar.